Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza niwashukuru kina mama mliojitokeza, kwa sababu leo katika ukumbi huu kutakuwa na mkutano mkubwa kabisa wa majadiliano ya dini kati ya Waislamu na wasio Waislamu, na hii nimefika hapa niweze kuwanasihi hicho kichache ambacho mtakipata, basi insha Allah mkakifanyie kazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida sana katika dini ya Kiislamu, na Bwana Mtume akawa ametoa dalili za mwisho wa dunia, na Bwana Mtume akawa ameutangaza Uislamu baada ya kupata nguvu kutoka kwa bibie Khadija. Baada ya kuwa amemuoa yule mama akashughulika sana mpaka sisi tumekuwa Waislamu ulimwengu mzima. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuwasiana sisi ambao tumejitokeza na ambao watakuwa wanakuja, kwamba kikubwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu kina mama, dini si ngumu kama wanavyosema watu, isipokuwa sisi wanadamu ndio tunaifanya dini inakuwa ngumu. Na kama mlivyotangaziwa kwamba leo kutakuwa na kikao cha kina mama asubuhi, laiti ingekuwa labda ni mambo ya dunia, basi hapa tungekuwa tunatafutana saizi. Yaani ingekuwa kama ni yale mambo ya dunia, kuna sherehe, bwana, kuna mambo fulani hivi, hapa tungekuwa tunatafuta watu wapi pa kukaa. Lakini tatizo akhera. Kina mama, akhera ni ngumu sana. Kina mama, pepo ina kazi sana. Kina mama, dunia ni mtihani. Hii dunia hii tuliyokuwa nayo, mwaka mmoja uliopita nyinyi wenyewe mmeshuhudia hali ya dunia ilivyokuwa. Na haya ni maneno ambayo Bwana Mtume alishayasema kwamba zama kiyama kinapotaka kukaribia, basi wanadamu watakufa wengi ulimwengu mzima. Yaani kiyama kikiwa kinajongea, vifo vitakuwa vingi sana. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni katika dalili hizi kina mama ni katika dalili za kiyama. Kwa hiyo nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, kikubwa ni kutawakali kwa Allah. Dunia si lolote si chochote, na lau Kama Mwenyezi Mungu angeipa thamani dunia, basi mtume asingeondoka mapema duniani. Yaani yule Allah kama angesema ameipa thamani dunia, bwana mtume asingeondoka. Lakini kwa kuwa dunia haina thamani yoyote, akhera ndio kwenye mambo yote. Hapa tunapita tu miaka 60, miaka 70, alafu unaweza jikuta duniani umekaa miaka 60, kaburini ukakaa miaka 100, au duniani unaweza kukaa miaka 20, kaburini ukakaa miaka 500 mpaka 600 na kiyama bado. Yaani maisha ya duniani ni mafupi sana, fupi sana. Na ndio maana huko duniani nikitembea huwa nawaelezea wanadamu, sio Waislamu peke yake, wanadamu wote, kwamba tutahadhari, itafika siku moja hii dunia itakuwa kimya ghafla. Yaani inatokea tu automatically, dunia inakuwa kimya ghafla. Na haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika Qur'an pale aliposema, idha zulzilatil ardhi zilzalaha wa akhrajatil ardhi athqalaha. Watu watasema waqala al-insanu mala, leo imekuwaje leo? Leo mtikisiko na mshindo wa siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mtu awe na tahadhari katika maisha yake kwamba siku hiyo inanikuta niko wapi, siku hiyo inanikuta mimi nafanya nini, siku hiyo inanikuta mimi nimeshamfanyia nini Allah, siku hiyo inanikuta nimeshaomba msamaha kwa Allah mara ngapi, siku hiyo inakuja nimeshaleta toba na kufanya istighfari mara ngapi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kama alivyosema ndugu yangu, katika watu ambao wameanza kufanya kazi muda mrefu ni mimi, muda mrefu sana, takriban mwaka wa 39 sasa hivi na karibia wa 40. Maana umri wangu wote niko katika dawa, umri wangu wote nimeanza kuhubiri na miaka 21 sijui, sasa hivi nina miaka 62. Kwa hiyo takriban miaka 40 yote nimeitumia katika dini ya Allah. Kwa hiyo kikubwa ni kujitoa kina mama zangu katika kupigania dini ya Allah. Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit akidamakum. Na kupigania dini sio lazima utoe mali. Kupigania dini ukitoa elimu, kupigania dini ukiwasaidia watoto yatima kuwasomesha, kupigania dini ukijenga msikiti, kupigania dini ukafanya yale mambo mema ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha Bwana Mtume, alafu akatukabidhi sisi kuyafanya. Nyie kina mama, angalieni mji wa Mombasa ulivyo na watu walivyotangaziwa, 99% Waislamu wa Mombasa. Kina mama wa Mombasa mliojitokeza ni ninyi tu. Maana yake nini? Nafsi, nafsi, nafsi nyingi ziko duniani, haziko akhera. Kuna nchi moja nilikwenda, nilikuwa napewa statistic, nikawa napewa mahesabu katika mji ule, idadi ya Waislamu katika mji ule hawazidi 200. Hawazidi 200. Hii dunia kuna nchi zipo Waislamu hawazidi 200. Hii dunia tunayokaa kuna sehemu unakwenda upati Waislamu zaidi ya 200. Lakini angalia, sisi wote kina mama tutakuwa masuli siku ya Kiyama. Nyinyi, waume zenu, kaka zenu, wajomba zenu, dada zenu, wote tutakuwa masuli siku ya Kiyama. Tutakuwaje masuli? Kwa sababu hatukujitolea kufanya kazi ya Allah, kuitangaza dini watu wakaijua. Kuna watu sasa hivi kazi yao wao ni kuwapotosha Waislamu, Yaani wanakwenda sehemu, wanafanya mikutano, wanaisoma Qur'an wanavyosoma wao, watu wanaritadi. Haki ya Mungu tena Kenya hii watu wanaritadi, wanatoka kwenye Uislamu kwa sababu wamejipanga. Sisi Waislamu wenyewe habari hatuna. Sisi wenyewe Waislamu habari hatuna ya kuutangaza Uislamu. Yaani sisi kazi yetu sisi kwamba tunapenda kwenda peponi, lakini njia ya kuweza kuitafuta kwenda peponi hatuzitaki. Yaani katika watu wanayetaka kwenda peponi hakuna kama sisi, lakini njia ya kuweza kuitafuta hiyo njia ya kwenda peponi ndio ishatushinda. Walifaulu mitume, wakafaulu maswahaba. Ilikuwa ikiteremka aya, anaambiwa Mtume, kul, sema we Muhammad, waambie. Mtume anasema pale pale na kitu kinafanyika. Lakini sasa hivi wapi mama zangu? Tena ukitaka uone shida katika watu tulijitoa kupigania dini ya Allah kama sisi, tuna matatizo sana. Sina maana kwamba hatuwezi kuwa na matatizo, matatizo tunayo, lakini ule ufikishaji wa dawa utakuta tunasemwa sisi ndio tunatukanwa, sisi ndio tunalaumiwa. Lakini utakuta kuna watu wanapiga miziki na nini na Waislamu, huwezi kukuta hata siku moja Muislamu anamlalamikia mpiga mziki, hakuna. Una shehe gani yule, sijui nini hivi, sijui nini. Kazi na mitihani mama zangu. Katika kazi yenye mitihani duniani hakuna kama kazi ya kutangaza dini ya Allah. Tena ukitaka ugombane na Waislamu, waamrishe tu, waambie Waislamu Allah anasema toweni mali zenu kwa ajili ya dini. Sio lazima mnipe mimi, toweni, jengeni misikiti, somesheni mayatima, fanyeni hivi. Yaani ushaharibika tayari, tayari, tayari. Tayari. Yaani Waislamu ni wagumu katika kutoa mali zao. Lakini angalieni wenzetu wakiamua kitu. Wallahi tena hatari. Hatari. Wanaazimia jambo na jambo linakuwa. Angalia, mimi toka nimeanza kufanya kazi hii ya kuweza kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya na kuwavuta watu kuingia katika dini ya Allah, alhamdulillah, watu wengi nikishirikiana na vijana wenzangu wa Dar es Salaam, wengine ni marehemu wengi, kina marehemu Riko ya haya nani, wengi. Tulikuja Mombasa hapa miaka ya nyuma, miaka ya 80 na ngapi, 89, 90, 91, 92 mpaka 97, 98. Tulifanya kazi kubwa sana, waliingia watu katika Uislamu zaidi ya 600. Tulikaa wiki moja, zaidi ya 600 wakaingia katika dini ya Allah. Lakini sasa hivi tuwaulize, wako wapi? Wamesomeshwa, wanaswali. Si tulishawaingiza watu katika dini, hatuwezi tena tukae tuanze kuwasomesha, haiwezekani. Ni jukumu la wakazi wa mji ule kufanya kazi hii. Sasa wengi siku ya Kiyama tutakwenda kuulizwa kwa sababu tumeshindwa kutekeleza yale ambayo Allah ametuamrisha kuyafanya. Wallahi mimi nikushukuruni sana mama zangu kwa kufika hapa, na Allah atawalipeni siku ya Kiyama. Allah atakulipeni faraja siku ya Kiyama. Na nyinyi wote ambao mnaniangalia sasa hivi katika mitandao ya kijamii ulimwengu mzima, sasa hivi hakuna jambo lolote linalosubiriwa isipokuwa ni Kiyama. Yaani hakuna kinachosubiriwa zaidi isipokuwa ni Kiyama, kwa sababu dalili zote za Kiyama, dalili zote zimeonekana, zote alizosema Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema ukiona Maradhi yamekuwa mengi duniani, ni moja dalili ya kiyama. Mtume anasema watu wakaacha kutoa mali zao, ni katika moja ya dalili ya kiyama. Mtume anasema maasi ya kishamiri, wanawake wanaoana, wanaume wanaoana, Mtume akasema ni katika moja dalili ya kiyama. Mtume akasema kamari kishamiri duniani, Mtume akasema ni katika dalili za kiyama. Mtume akasema zinaa ukiona imeshamiri duniani, Mtume akasema ni katika dalili za kiyama. Mtume akasema ukiona watu hawatoi mali zao, wanatoa kwenye mabalaa na nini, Mtume akasema hizo ni katika dalili za kiyama. Yote haya aliyoyasema, yote haya yapo duniani, yote yapo. Angalieni nyie mmeacha muda wenu leo kuja hapa, msifikiri labda mmepoteza. Hamjapoteza, wallahi hamjapoteza. Na mkitaka kujua, subirini kiyama kifike. Siku ya leo mtaikumbuka hii siku. Yaani katika siku zako muhimu duniani, moja ni hii, kuhudhuria, kupoteza muda kuja kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi namshukuru ndugu yangu Mahmud hapa, debate sio ana lolote huyu, maskini kabisa huyu. Huyu ni maskini kabisa, lakini ameweza akanishawishi mie, Sheikh njoo, bwana, tufanye mambo, tutengeneze akhera yetu. Sina mimi mtu wa kuweza kunipa nguvu, lakini ukifika wewe utapata nguvu mashallah, utakapoonekana inshallah. Huyu hapa katika watu maskini, Muhammad ni maskini, lakini angalia muda wake anaopoteza. Unafikiri anataka nini? Hakuna zaidi anachokitaka isipokuwa apate radhi za Allah. Na Allah akiwa na radhi na wewe, basi maisha ya duniani yatakuwa sio ya dhiki, maisha ya kaburini yatakuwa sio ya dhiki, maisha ya akhera yatakuwa sio ya dhiki. Lakini Allah akikukasirikia duniani utapata tabu, ukiingizwa kaburini tu unaanza adhabu mpaka kinasimama kiyama, na unafufuliwa na Allah. Hakuna kusema naye isipokuwa mahesabu, na mahesabu yako yakiwa hayajatimia, basi wewe utakaa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa. Nikuombeni mama zangu mliohudhuria, msinyongee, msikate tamaa. Hii dini ni yetu, na sisi tumechukua ahadi kuipigania hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa uhai wetu. Watu wengi wana mambo zao, hawana michezo. Kuna watu wana siasa, bwana, kuna watu wana biashara, kuna watu wanafanya hivi, kuna sisi ndio tumejitolea kutangaza dini. Ndugu zanguni, tunasema maasi bado yanaendelea, tukikaa kimya itakuwaje? Maana yake tutapata laana ya Allah. Haya tunayoyasema haya, kuna watu wengine yanaingia. Mtu alikuwa hajui kutoa sadaka, alikuwa hajui kumpa yatima. Tajiri alikuwa hajui kumsaidia maskini. Mama wa nyumbani alikuwa hajui nyumba ya tatu kuna yatima hajala. Mawaidha kama haya akisikia anafunguka. Siku ya pili ya tatu anakwenda atamchukua yatima, atamlisha, atapata pene, atapata 100 ya Kenya, atanunua kitu, atapeleka juzu msikitini, watoto watasoma. Atapata mfuko mmoja wa simenti, atapeleka msikitini, msikitini au kwenye madrasa, watoto watasoma. Ile unajitengezea amali zako zinazoendelea. Hata wewe ukifa, basi hivi vitu vinakuwepo, kwa sababu yule yatima yule atakuwa anasoma. Yule yatima akisoma naye atazaa, akishazaa atakuja kumsomesha mtoto. Kwa kuwa wewe ulimsababisha huyu yatima, maana yake amali zinakwenda tu mpaka kwa mtoto, mpaka kwa mjukuu, mpaka kwa kilembwe. Yaani wewe kaburini tu mpaka kiyama, hata kama bado miaka, wewe thawabu zinakuijia. Inakuwaje?
Umeweza kumiliki 500 ukamwona mtoto yatima ana njaa, alafu yule mtoto yatima wewe ukumpa lolote, alafu ukafa, siku ya Kiyama ukaenda ukasimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utamweleza nini wewe? Kwa hiyo moja katika shughuli zetu ni kuhamasisha kina mama, kina baba, vijana kutenda yaliyokuwa mema. Hii hapa duniani tupo, hii ni wanaita wazungu ni golden chance. Hii ndio chance ya mwisho. Ukipotea hapa basi utapotea kaburini, utapotea akhera. Ukifaulu hapa duniani umefaulu kaburini na umefaulu akhera. Ndugu zanguni, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kina mama, hii kazi kama tulivyokuambieni ni ngumu. Hii kazi unaweza ukaitwa uende sehemu fulani ukafanye, una lolote, una usafiri, una nini, watu wanaritadishwa huko, na wewe unatubidi lazima uende ukafanye ile kazi kule. Watu wana mali zao, maskini wamekalia, watu wana hela zao, hawataki kutoa, hawataki. Allah amewaruzuku duniani. Hebu tulete, hebu hapo imagine, hebu kina mama fikirieni kwamba Mungu Allah amemuumba binadamu hapa duniani. Yule binadamu akamruzuku mali, akawa hana shida duniani. Akitaka kula anakula muda anaotaka, akiumwa anatibiwa muda anayetaka, akitaka kusafiri anaondoka muda anaotaka. Yaani chochote anachotaka anakipata kwa muda anayetaka. Sio wewe na mimi. Yaani huyu nakwambia yule tajiri ambaye ana mali, tajiri huyu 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 huyu, na yeye anataka pepo, lakini kutoa mali zake hatoi. Hivi huyu Allah atakuwa ni Allah wa aina gani? Kwamba amekuruzuku hapa duniani mali, umeshindwa kuzitumia zile mali katika kupigania dini ya Allah, alafu unategemea kwa akili zako, unategemea, hujafanya lolote kwa ajili ya kupigania dini ya lolote hujafanya, alafu unategemea ukakutane na Allah akakupe pepo. Maana yake duniani usipate shida na akhera usipate shida. Haiwezekani, haiwezekani. Kama ingewezekana hiyo ingemkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora katika viumbe wote duniani, katika viumbe vyote alivyoviumba Allah, hakuna kiumbe bora kama Bwana Mtume Muhammad. Lakini angalia Mtume kanyanyaswa, kafukuzwa kwao Mtume, kaupigania Uislamu, ameondoka duniani, wamemng'oa meno Mtume wa Allah. Yaani wewe uje tu popo, hakuna. Tujitahidi sana kupigania dini ya Allah. Yaani katika sehemu ambayo hatutakiwi tufanye mchezo ni katika kuulinda Uislamu duniani. Basi tuusome Uislamu, tuujue Uislamu, tuutetee Uislamu mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa kufanya hivi Allah atatunusuru. Na kwake Allah hana shida. Dunia nzima tuwe Waislamu, tufanye anavyotaka yeye. Yaani Allah awe radhi wanadamu wote duniani. Yaani wote tuwe hatuna dhambi hata moja, wote. Alafu atuingize peponi wote, bado pepo itabaki. Huyu ndio Allah. Fatabarakallahu ahsanul halikin, ametukuka kwa jinsi alivyoumba mbingu na ardhi, kwa jinsi alivyomuumba mwanaume na mwanamke, kwa jinsi alivyoviumba vinavyoonekana na visivyoonekana.
Kuna vitu utakiwe wewe uvione, ni viumbe vya Allah na vipo vinamwabudu Allah, vinamsabihi mchana na usiku. Kazi hii ya kupigania dini ni kazi ngumu. Anaweza akapita siku moja Muhammad huko akamwambia ni kina mama, haya tunaomba nguvu tukatangaze dini. Unachotoa toa, toa. Siku ya Kiyama unaweza kukuta Mwenyezi Mungu amekujengea nyumba yako ya dhahabu. Inatosha mtu mmoja kujengewa nyumba ya dhahabu, inatosha kumwingiza mtu mmoja katika dini kujengewa nyumba ya dhahabu peponi, inatosha. Mtume anasema katika kazi ambazo zinawanusuru waja siku ya Kiyama ni kazi ya kupigania dini ya Allah. Fanya usafi msikitini, kujitolea nafsi yako, kumwona mtu anafanya maasi ukamkataza bila kumwonea aibu. We bwana, hili unalolifanya Allah kakataza, atakwenda kukuadhibu. Hapo wewe uko katika kupigania dini. Hapo kupigania dini sio lazima utoe hela. Yale maneno yale unayoyasema wewe yale pale, huko katika kupigania dini ya Allah. Ukawalea wanao katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakaa wasichana wako katika maadili aliyoyafundisha Mtume, umepigania dini yao. Hao watoto siku ya Kiyama watakunusuru na moto wa Jahannam. Ukawaacha watoto wako wakatembea uchi, kazi unayo. Ukaacha watoto wako wakawa hawaswali, kazi unayo. Ukawaacha watoto wako wakawa wanatukana watu, wewe ndio unakuwa responsible siku ya Kiyama. Kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Nyinyi kina mama mtaulizwa, mmewachungaje waume zenu, mmewachungaje watoto wenu, mmechungaje familia yenu. Sisi tutaulizwa tumetangaza vipi dini ya Allah. Matajiri wataulizwa mali walizopata wamezitumia vipi. Kila mmoja, huendi peponi, huendi motoni mpaka uulizwe. Kila mtu ana bili yake toka alivyoanza kubalehe, zile mapeni yanayoingia yale, malaika wanaandika idadi yao, wanayajua. Unatakiwa siku ya Kiyama ukayatolee hesabu, ulipata vipi, ukatoa vipi. Allah hajatuacha hivi hivi, hajatuacha na hawezi kutuacha. Huyo ndio Allah, hasinzii, halali wala hapepusi macho, sijui kwa huyo Anawajua waliyekufa, anawajua waliyekuwa matumboni, anawajua waliopo na wanajua watakaokuja kabla ya Kiyama. Yaani waliyekufa anawajua, waliyetunga mimba ambao wako tumboni dunia nzima Allah anawajua. Sisi tunaoishi hapa anatujua, watakaokuja kabla ya sisi Allah anawajua. Yaani ameenea katika sifa zote. Huyo ndio Allah tunayemtangaza sisi Waislamu. Kwa hiyo mna bahati sana kina mama kuwa Waislamu pamoja na sisi. Ni rehma. Uislamu ni nuru, Uislamu ni tunu, Uislamu ni dhahabu. Dhahabu na Uislamu, dhahabu haioni ndani. Chochote unachokijua duniani wewe unachokijua kizuri, kwenye Uislamu hakifai. Islam is the best. Yani Uislamu ndio namba moja. Uislamu ni mfumo wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekuumbia wewe uishi nao, usifanye mabalaa, usiibe, usifanye, yani ule Uislamu ule, yani sheria zake zile, yale mambo mazuri mazuri, mambo mabaya mabaya ukaachana nayo. Sasa zile tabia zile ndio anazorizika nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kina mama, angalieni dunia ilivyo, Angalieni Allah alivyotupa mtihani miaka mmoja au miwili iliyopita. Angalieni. Sasa huo ndio ugonjwa huo. Yaani hiyo ni ugonjwa tu kidogo. Kiyama inakuwaje?
Kaisimamisha dunia Allah miaka miwili, hakuna biashara, hakuna watu kufanya nini, hakuna nini, hakuna nini. Huyo ndio Allah, ndio mitihani yake hiyo. Yaani Allah analoliamua kulifanya hakuna kumziwia. Na ndio maana akatupa habari ya kiyama, akatupa taarifa kiyama kipo, alafu akuweka na tarehe kwamba kiyama kitakuwa tarehe 22 mwezi wa 12 2023. Tarehe hiyo hamna. Siri yake Allah. Kwa nini? Amekufumba wewe uwe na akili kwamba hivi inawezekana kweli mimi, kinawezekana kiama kikanikuta sijafa. Kama kiama kinanikuta sijafa alafu sijajiandaa, inakuwaje? Ndio unakuwa katika kujitahidi sasa kutenda yaliyekuwa mema. Sasa huo ndio mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana mnatuona sisi tunapigania dini ya Allah. Nakuja kwenu tunawaambieni, jamani, tunataka hiki na hiki na hiki. Unakwenda kwa Waislamu, tunataka mtufanyie hili na hili na hili na hili na hili. Tunakwenda kutangaza dini ya Allah. Wanayefanya wanafanya, wasiyefanya hawafanyi. Mtu anaweza kuwa nacho lakini akaona kwanza kiama chenyewe bado, umri wenyewe mimi bado, mimi naweza nikafika miaka 60 nitafanya mwisho. Yaani utafikiri ameongea na mwenyewe. Kufa ni ghafla. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Bwana Mtume anaambiwa wewe ni maiti na hao wote ni maiti. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mama zangu, nyinyi mliofika na wale ambao bado wanaendelea kufika, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusieni sana nafsi zenu na kuhusia nafsi zangu, nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutoke kwa ajili ya Allah, tuipiganie dini ya Allah, tufanye kazi alizoamrisha Allah. Yale maamrisho mazuri tuyafanye, mabaya tuachane nayo. Hakuna suluhu nyingine. Suluhu ni kutenda yaliyekuwa mema na kuacha mabaya. Full stop. Inshallah, mimi nimekuja katika mji wa Mombasa, nitakuwepo hapa. Kina mama, wallahi mna mtihani sana nyie Kenya hapa. Kuna watoto wenu Kenya hapa wengine wameritadi. Sasa hivi wanazunguka na mapasta huko, wanaritadisha watu, wanatoka katika Uislamu wanaingia katika Ukristo. Kenya hii mimi ndio nimekuja kuzindua programu sasa hivi na ndugu yangu Muhammad. Tunataka tupate mfuko kwa ajili ya kuzunguka kila walimopita na sisi tupite. Kuna watu wako njia panda wanasomewa hadithi dhaifu, hawaelewi. Mtu anapigwa aya pale Mwenyezi Mungu anapotuambia, anamwambia Bwana Mtume, aqimu salata, simamisha swala. Hii anaitumia Mkristo. Unaijua hiyo aya? Mtume anaambiwaje? Simamisha swala. Kwa nini mna swali? Mtihani. Watu wanatoka kwenye dini yao. Kwa hiyo tumeanza kufungua kampeni hii kwa ajili ya kuizunguka Kenya. Kila walimopita watu wanafanya mikutano sasa hivi kuwaritadisha Waislamu. Kuna mtu yuko hapa Mombasa hapa na kanisa lake hapa hapa. Kila siku watoto wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu wanaritadi hapa, yuko pasta hapa hapa. Aibu tupu, mji kama wa Mombasa. Wewe Muislamu wa Mombasa unaenda kwenye Ukristo, aibu. Yaani aibu, yani katika aibu kubwa hakuna kama hii. Wallahi wa billahi wa na hapa. Wallahi wa billahi, kama nasema uongo Mwenyezi Mungu afute amali zangu zote. Nimeona clips mimi imerekodiwa Mombasa. Kuna msichana wa Mombasa amevaa hijabu, ameenda kwenye kanisa kuombewa. Anasema mimi nilikuwa na maradhi yananisumbua. Yeye bidi wewe nakuamini, nimekuja kwako, nimeomba dua, nimeona hazijanisaidia.
Msichana sijui anaitwa Fatma, baba Muislamu, mama Muislamu, babu wote, anaenda kwa mchungaji akaombewe kwa mchungaji. Si aibu hii? Lini mchungaji ana dua ya kukuombea wewe? Yaani mchungaji akuombe wewe dua lini? Matatizo. Huyu tena alikuwa anasema kabisa, mimi nimehangaika sana, maradhi ni mitihani, maradhi ni mitihani. Anaweza kuwa kaugua mwaka, miaka miwili, miezi 6. Nabii Ayubu aliugua miaka 18. 18 years Nabii Ayubu mpaka anaoza yuko hai. Alikuwa na wake wakamkimbia, akabaki na mke mmoja pale kijijini. Nabii Ayubu akamfukuza. Mke wake alikuwa anamtoa asubuhi nje, anaotajua usiku anamuingiza, anamweka jalalani, kwenye jalala, anaambia bora umweke kule, hapo usimweke. Anakuja malaika ametumwa na Allah kwa mfano wa binadamu, anamtolea salamu Nabii Ayubu, salamu alaikum ya Ayubu. Ayubu hakuitikia. Akamtolea nyingine, Nabii Ayubu salamu alaikum, hakuitikia. Ya tatu ndo akaitikia, wa alaikum salam. Akaambia imekuwaje Nabii Ayubu wewe nakutolea salamu? Akasema hapana, wakati unanitolea salamu funza alikuwa anakula kwenye ulimi wangu. Ukanitolea mara ya pili funza alikuwa hajamaliza. Ile ya tatu ndio funza alikuwa kamaliza. Niliogopa kukuitikia kwa sababu niliogopa siku ya Kiyama Allah asingekuja, angekuja kuniuliza kwa nini uliitikia ukamnyima funza riziki yake. Ndio niliogopa, niliona funza amalize kwanza alafu nikuitikie. Ayubu na dini hakuacha. Miaka 18 Nabii Ayubu. Mtu anaritadi miezi 6 tu. Mombasa hii si mtihani kina mama eh? Huyu hakupata malezi mazuri ya dini huyu. Huyu amjui mtume huyu. Huyu mtume amjui, angemjua mtume wala asingeenda kule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah katika Qur'ani 5 aya 72. Wala hapana 5:72 ndio, wala usiseme watatu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Siseme maneno hayo. Do not say Trinity. Ndio dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hatomsamehe mja wa Allah, dhambi ya kumshirikisha. Wewe mtu anamshirikisha Mungu alafu unakwenda na kuombea dua, hiyo dua itakubaliwa? Anaacha kwenda kwa mashehe. Mashehe wapo Mombasa hapa. Hapa ndio kuna kituo cha elimu Mombasa. Mashehe wengi wanasoma dua. Kawapuuza, amekwenda kwenda kuombewa dua. Tena naulizwa ile nilivyokufanyia jana, sema naendelea vizuri mchungaji. Ah, mtoto wa Kiislamu, sijui Fatuma yule sijui. Unajua ukipigwa na maradhi akili inahama. Huyu unaweza ukamlaumu, lakini huyu hakupata mafundisho. Laiti angefundishwa ni namna gani unapopata maradhi, ni namna gani unapopata dharura, unatakiwa ufanye subira, urejee kwa Allah. Kuugua ni mitihani. Kuna watu wanaugua mpaka anakata tamaa, lakini analeta kumruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, mpaka anakuja uhai wake unarudi, afya inarudi. Hajamshirikisha Allah wala hajamshirikisha nani. Ni katika moja ya mitihani tunayopewa na Allah. Maradhi ni mitihani tu, tusipoiangalia mitihani itatupeleka motoni. Kwa hiyo inshallah, na mama zangu, sitaki niwachoshe kwa sababu mchana hapa kutakuwa na kikao kikubwa sana, kwa na mkutano hapa wa debate na utarushwa live. Tunaitafuta dini ya Allah.
Duniani. Na wale wote wananifuatilia katika YouTube, yuko ndugu yangu hapa, yeye ataweka namba zake au mtamtaka mtamwambia, na mimi namba zangu mkitaka kuwasiliana na mimi napatikana kwenye +225 788 7474 27. Unawasiliana na mimi inshallah. Bwana, na ndugu yangu hapo ataweka namba zake na yeye mtajua namna gani ya kuweza kupeleka mbele Uislamu. Jana alinipigia ndugu yangu simu akafurahi sana. Shukrani mama yangu, Mwenyezi Mungu akupe umri mkubwa. Jana alinipigia simu Muhammad akanambia, unamfahamu mtu mmoja anaitwa Akasha? Huyu hapa. Nikamwambia namfahamu. Huyu ameanza kurekodi toka zamani, huyu yuko kwenye, na sio kana kwamba ana shida. Shida hana, ana shida ya kutaka pepo. Huyu anatafuta akhera. Akia Mungu tena akhera. Mama zanguni, maisha ya duniani ni mafupi sana, mafupi sana. Maisha ya akhera ni marefu sana. Nilikwenda Omani mimi, niliita darasa la kina mama, walikuja kule, alhamdulillah, mashaallah. Wale kina mama wa Arabu wa Omani, mashaallah, mama wenzenu wale. Nimerudi mimi nimepata hela, nikanunua vyombo, nikafanya nini na nini. Vile vyombo vimeingiza watu karibu milioni 1 na haki ya Mungu tena. Nimenunua vyombo kila maana mimi nikienda nikifanya muadhara wanasilimu watu 200, 300, 600, 900, wote wanaingia kwenye dini ya Allah. Wewe unafikiri wale waliotoa pesa zao kweli hivi Mungu atawaacha? Au mtu anatoa 500 yake, anatoa 100. Wewe unafikiri Allah anataka kudhulumu 100? Allah hakudhulumu 100. Sasa hiyo 100 kwa taarifa yako Allah anakuongezea. Dua na ndugu yangu, tuombeni dua. Dua ni silaha ya muumini. Kazi na mitihani kina mama, tumefungwa sisi. Katika watu waliyefungwa mimi mmoja wapo, nimefungwa. Katika vijana nilikuwa nao ndugu zangu ni karibu 8 9 nilioanza nao, wote wameondoka, wako akhera. Tupeni dua. Angalia hapa sasa hivi wanachipukia vijana wanajifanya nao ni mapasta, na wao wanaichallenge Qur'an. Eti na wao wanaichallenge Qur'an. Asante. Asante mwanangu. Mwenyezi Mungu akupe umri wewe na familia yako. Tumekuja kuzindua kina mama mfuko. Tunataka tuzunguke Kenya, tutangaze dini ya Allah. Aliyeritadi aritadi tu ajue kule akufata dini, kafata kwenda motoni. Ndio tunachotaka kukifanya. Kwa hiyo hata huko mkiondoka huko inshallah tupelekeni salamu. Tupelekeni salamu. Fanya kazi ya Allah. Kazi ngumu sana hii. Ngumu sana. Nakumbuka kuna wakati nilikwenda South Africa, kwenda Cape Town, Johannesburg, KwaZulu Natal, tangaza dini. Kina mama kule dini hakuna. Waislamu wa kule ni hao wanaohamia, watu wa Mombasa, watu wa Rwanda, Burundi. Na mashallah wakifika kule na wao wanajitahidi kuwalingania wale Wazulu, na wao wanaingia kwenye dini ya Allah. Na sana wanatumia hizi clips zangu hizi zinazosema, mtu akiangalia WhatsApp anasoma, anakwenda anamwambia umeiona haya fulani, anaandika, anasilimu mtu. Maana yake nini? Aliyesilimu kapata, aliyemsilimisha kapata, mimi niliyemfundisha nimepata, yule aliyetoa mali yake mimi nikasema na yeye kapata.
Na jamaa zangu wako nje huko maskini, alhamdulillah, wanataka dua. Wengi wako Marekani, wengine wako Canada. Kila siku wananiombea dua, Shehe Mazinge bwana, alhamdulillah, shukuru bwana, dua shekhe, na sisi tumeshasilimisha watatu huko bwana. Hivyo hivyo mpaka kiyama kitatukuta tunafanya kazi, aidha kitukute hai au kitukute makaburini, lakini kazi hii kuitangaza ni lazima. Hakuna excuse katika kupigania dini ya Allah, hakuna, hakuna. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit akidamakum, yoyote atakayenusuru dini ya Allah, Allah atamnusuru. Kwa hiyo inshallah Sheikh Muhammad, mimi niishie hapa.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.